Wako baadhi ya watu ambao wanakodisha watu kwenye eneo la serikali. Huo ni uhalifu kama uhalifu mwingine wowote. Tunachokifanya leo, tumekuja na viongozi wenzangu kutoka kwenye ngazi ya halmashauri, kutoka kwenye ngazi ya majeshi yetu tuliokuwa nayo. Tumemwambia kila mtu asimame kwenye eneo lake ambao anafanyia biashara. Kama kuna mtu alikuwa anakukodisha na wewe unafanya biashara hapo, simameni wote hapo, sisi tutakuja kufanya maamuzi. Na tutakayempatia ni yule ambaye alikuwa anafanya biashara eneo hilo, alikuwa ameweka mali zake na mali zake zimeungua. Wale madalali wote kupitia utaratibu huu tunakwenda kuwaondoa.
Tangu soko hili la Samunge limehamia hapa, mimi niko hapa kwenye hichi kibanda, naendesha biashara zangu na lea watoto wangu. Leo hii janga la moto lilipojitokeza, ndo mtu anajitokeza na kuja kusema kwamba ondoka, huna kibanda. Jana wamekuja na mume wake, ananiambia nenda kawaambia serikali wakupe sehemu, maana utakosa eneo. Hii meza ni ya kwangu.
Kwa hiyo mimi nilipofika mheshimiwa, niliongea na mama, nikamwambia basi tatizo limeshatokea na umekaa kwenye meza yangu muda wote. Na mimi sasa hivi mtoto wangu ameshakuwa, nimepata labda msichana wa kazi wa kuniangalizia. Tukae wote ili eneo maana ni kubwa, tukae wote mimi na wewe. Hataki, ananiambia labda kama sheria haipo.
Yule bwana amenikodisha lile banda, nimekaa nalo miaka 3. Na ndani ana banda zaidi ya moja, ana mabanda kama matatu. Biashara zake anafanya soko kuu. Baada ya mali kuungulia pale, ananiambia mimi niondoke. Amlete ndugu yake amweke pale, na ameshamleta. Ananiambia mimi sina ruhusa kuandikisha jina wala kupiga passport. Nikamuuliza kwa nini, akaniambia hapana. Wewe tutasajili alafu baadaye tutakurudisha wewe.
Ni sawa apate ule ambaye alikuwepo. Wewe ulikuwa nyumbani, mwenzake ndio yuko kukaunguliwa na vitu vyote, yeye ndio katunza lile eneo, apewe.